Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli tunamuona Mheshimiwa Raila Odinga leo anataka kuandaa maandamano yake, asema mpaka tarehe 12, lakini maandamano haya ni ya nini? Kwa sababu tunaona hii yeye, sisi twadai yuko kazini, kwa sababu anapopata nyadhifa zozote za kiserikali anapeleka ndugu zake, shemegi zake, wajukuu zake. Wewe Mkenya unayekwenda kuingia kwa maandamano wafaidika na nini na Raila Odinga? Na viongozi wa muungano wao huwa wanapeleka pesa kwa Mheshimiwa Raila Odinga. Raila Odinga hatoi pesa. Kwa hiyo huyu mzee hana kheri na Wakenya, kwa sababu kama ingekuwa na kheri na Wakenya alikuwako ndani ya serikali vyakula vikipanda. Na hii shida yote inayokuja ni Raila Odinga, Mkenya hajitambui tu. Lakini tunawaambia leo, angalieni rais wa South Africa, bunge linamjadili mienendo yake na kila kitu chake. Sasa sisi tunaomba, kwa nini bunge la Kenya lisimjadili Raila Odinga? Kwa nini lisimjadili Raila Odinga ndani ya bunge? Kwa sababu hapa ndo patapatikana haki. Lakini leo Raila Odinga huyu huyu ndiye anayetatiza serikali zote ambazo zitakuwa mamlakani. Yeye yuko nje ya serikali, yeye kazi yake ni kutatiza serikali, mwananchi anakosa huduma. Jamani, hili lazima Wakenya waliangalie. Si tu anasema maandamano yake ya pili yatakuwa kwa Mombasa County, county ya watu mimi nasema tusiojielewa, kwa sababu Raila Odinga huyu huyu kaunti inayomfaidisha ni ya Mombasa County, lakini dhulma wanazofanyiwa wananchi wa Mombasa County Raila Odinga huwa hayazungumzii. Leo anatuletea jamii yake katika county government kutunyanyasa. Raila Odinga huyu huyu hapa ndio ngome yake, mimi nasema ya jinga cheza ngoma. Hii ndio kaunti yake. Lakini tunamwambia safari hii Mombasa imeamka, na Mombasa hatuna haja ya maandamano. Maandamano ya kazi gani? Kama leo mwananchi wa Mombasa County ana shida nyingi sana, matatizo ya maji, matibabu, madaktari wamegoma, madaktari wanataka kugoma. Leo sijawahi kuona ulimwengu mzima sekta kama ya afya ina chama, wafanyikazi wa county government hawana chama. Sasa hii si ni matatizo? Na kaunti yapelekwa kidikteta ya Mombasa County. Kaunti gani ambayo haina wafanyikazi hawana chama? Na Francis Atwoli yuko. Kwa nini haya masala hayazungumziwi ndani ya bunge la county government ya Mombasa? Ndio tukawaambia ma MCAs ndani ya Mombasa County wamewekwa mfukoni na county capture. Ndugu zanguni, ni matatizo ya kwamba tunaona pia pale railway station pana vipande vya ardhi vimegawanywa kwa showrooms, lakini upande huu mwingine kuna mahali pa raia pa kupumzika. Hili ni onyo tunalitoa kwa bwana gavana Mheshimiwa Abdul Swamad ya kwamba pale mahali ambapo pa raia kujivinjari panajengwa hoteli ni ya nani? Na pale ni mahali pa raia pa kupumzika, public land. Kwa nini pauzwe ama pakodishiwe mwekezaji na ni mahali pa raia kupumzikia? Kwa nini sio Uhuru Gardens? Basi kama pale mmepafanya hivyo, hata Uhuru Gardens pia mtapafanya, mtapauza ama mtapawekeza tu pajengwe hoteli. Hii ni fikra gani ambayo mko nayo Mheshimiwa Abdul Swamad? Kama pale mahala railway station mnapakodisha mtu ajenge hoteli, kwa nini? Na ni mahali pa kujivinjari. Nyinyi bado mko na tamaa ya kuuza tu viwanja ndani ya Mombasa County. Hili tumelikataa na hili tutalipinga. Wewe mwekezaji, kama pale umenunua, umekodisha, tutaandaa maandamano pale. Ni haki yetu, ni public land pa raia. Tunawaambia madaktari tena, tunawaomba ndugu zetu madaktari ndani ya Mombasa County, mugome tena, mugome kweli kweli. Hawawezi kuwalipa Mheshimiwa Abdul Swamad kwa sababu hata benki inawadai county government. Hizi benki zinadai county government. Pesa zinazotumwa kwa serikali kuu kuja kwa county hazitakuja. Hatutapata maendeleo yoyote ndani ya county government ya Mombasa kwa muda huu wote, kwa sababu tuliwaambia huyu bwana ni kiriba kiriba godi. Mheshimiwa Abdul Swamad ametatizika kwa sababu madeni alionayo ni mengi, atawalipa nyinyi, atalipa madeni. Kwa hiyo suluhu la kuwakomboa nyinyi, Madaktari ndani ya Mombasa County mugome na raia waingie katika mgomo huo. Hilo ndio suluhisho. Na wafanyikazi wa county government nyote mugome, hakuna atakayefutwa ndani ya county hii. Kwa sababu matatizo haya ya county government, Mheshimiwa Francis Thoya anajua matatizo yanaanzia wapi, na ni wao ndio walioleta matatizo ndani ya county government, kina Francis Thoya. Na hili nawaambia, Francis Thoya alipokuwa deputy, alipokuwa county secretary, haya matatizo ndio walioyabuni ya kuwa wafanyikazi wa county government kwanza waue chama cha wafanyikazi, kina Francis Thoya ndio waliopanga mikakati hii. Lakini leo madaktari wanagoma, wafanyikazi wa county government wanaumia. Sasa je, hawa watu miezi mitatu hawana mishahara, wanakula wapi? Ni waizi? Jamani, hebu tuwaone huruma madaktari na wafanyikazi wa county government. Leo mfanyikazi wa county government ameajiriwa, hana hata barua ya kuajiriwa. Ati contract yenyewe kuajiriwa, mtu anayemwajiri yuko nyumbani hata kupigiwa kura. Jamani, ni matatizo ndani ya county government ya Mombasa. Kwa hiyo sisi tunamwambia Bwana Raila Odinga ya kwamba Raila, maandamano fanya na watoto wako, familia yako na viongozi wa ODM, lakini Mombasa County hatuna haja na maandamano ndani ya Mombasa County. Na yale raia wa Mombasa atakajitokeza kwenda kwa maandamano, kitakachompata hayo ni shauri yake, kwa sababu serikali imekwambia wazi. Leo wewe uone haya, Raila Odinga kazi zote nyadhifa za kazi anazopata anapatia familia zake, shemegi zake, wajukuu zake. Wewe Mkenya wafaidika na nini? Leo ndani ya Kenya kuna makabila madogo sana. Kwa nini wasipatiwe nafasi hizi ndogo? Kwa nini wasipatiwe hizi nyadhifa nao hawa wenye makabila madogo wanufaike? Lakini leo apataye janjaye, familia inayotamba ndani ya nchi ya Kenya ni ya Raila Odinga na ya Kalonzo Musyoka. Kwa nini? Wewe Mkenya funguka masikio. Na hili ombi nalitoa kwa Mheshimiwa William Ruto ya kwamba William Ruto unasema unataka kumjengea Raila Odinga ofisi. Kwani hana ofisi ya chama chao? Hata kule Ulaya vyama vyote viko na maofisi vyao vya chama, lakini unamjengea Raila Odinga ofisi ati ya opposition leader. Mimi nataka ni utuwekee ofisi ya raia kuleta malalamiko yao. Leo Mkenya hana maji, Mkenya hana matibabu, Mkenya ana mambo mengi hayapati. Kwa nini atakufikia saa ngapi? Utakapomjengea hapo ofisi Mheshimiwa Raila Odinga, hata sisi wa Kenya tutaandaa maandamano kwa ajili yetu sisi. Tunataka ofisi na sisi ama waziri wa wananchi kuwatetea ndani ya bunge. Hiki lazima tukwambie William Ruto. Tutatoa na sisi tunaomba ututolee waziri ambaye ataleta malalamiko kwako wewe kwa niaba ya wananchi ambao walala hoi. Usimwekee Raila Odinga ofisi ati ya opposition leader. Huyu raia ambaye anakosa huduma ya maji, matibabu, elimu, mambo mengi anakosa mwananchi, amlilie nani? Utaniambia kaunti hazina pesa. Wote ufujaji wote katika county government. Tunakwambia William Ruto, hili utakapolimtimizia Bwana Raila Odinga, na sisi raia tunadai ofisi ya kupeleka kilio chako kwako wewe. Hatutaweza kuja kwa ofisini kwako, lazima utokee ofisi na sisi ya raia kupeleka vilio vyao, na wewe uje ujue vilio vyao kila sehemu raia ana shida gani. Usichezee akili sisi William Ruto kupanua serikali kubwa na unatuambia serikali haina pesa. Haingii akilini bwana William Ruto. Mwisho kabisa tukimalizia, ndugu zangu, ya kwamba leo mkazi wa Mombasa County ana shida, matibabu hamna, matibabu hamna, wafanyikazi hawajalipwa. Raila Odinga atuletea maandamano yasiyokuwa na msingi, kichwa wala miguu. Tunawaambia ndugu zetu mlioko Mombasa County, huyu mzee hana heri na sisi, huyu mzee hana heri na sisi, huyu mzee, huyu babu. Kwa hiyo tunawaambia siku Raila Odinga atakapoleta maandamano ndani ya Mombasa County, msusie kwenda katika maandamano hayo. Leo mumedhulumiwa muda wa miaka 10 chini ya utawala wa ODM ndani ya Mombasa County. Mmefaidika nini na Raila Odinga? Raila Odinga alipokuwa ndani ya serikali ya Uhuru Kenyatta hakujua shida za wakazi wa Mombasa County. Jamani, hata kule kwao Raila Odinga ana upinzani mkubwa, lakini anaangalia kaunti za wajinga ni kina nani ambazo atatamsukuma yeye aingie ndani ya serikali. Hii ni njia mojawapo ya Raila Odinga kuleta msukumo aingizwe ndani ya serikali. Lakini tunakwambia William Ruto, hizi ni pesa za Mkenya mlalahoi. Leo kama utamuingiza Raila Odinga ndani ya serikali, sisi licha ya Raila Odinga kufanya maandamano, raia watafanya maandamano kwa sababu Raila Odinga hayuko kikatiba, hayuko kikatiba. Raila Odinga akifanya maandamano ambapo mtu atakapodhurika, basi Raila Odinga akamatwe. Kwa Kwa sababu tunamuona rais wa South Africa anajadiliwa ndani ya bunge. Rais wa South Africa anajadiliwa ndani ya bunge, huenda akaresign. Sasa ni kwa nini kama Raila Odinga hajadiliwi ndani ya bunge kwa mambo anayoyafanya ndani ya nchi ya Kenya? Sisi tunaomba wabunge wa Kenya, kama kweli mna imani na Wakenya, Raila Odinga ajadiliwe menendo yake ndani ya bunge la Kenya. Ng'oa mti panda mti.